Unaona? Sasa hapo ndipo utafika wakati utamshangaa Mungu kwamba ana maarifa kiasi gani. Na kama hivi vitu havistahili, kwa nini vinaponyesha watu?
Yeah.
Kwa nini vinafungua watu? Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hata majani unayoyakanyaga haya, unaona, yanaweza yakawa ni tiba kwako wewe. Unaona?
Mm.
Pia kuna ndugu yangu hapa tulikuwa tunaongea, namwambia bwana, kuna vitu ambavyo vingine bwana,
Mm.
nimefikia wakati kama naona kama vile vinasaidia watu.
Mm.
Wanaume wengi sana,
Mm.
wengi wanakuwa hana nguvu za kiume.
Okay.
Unaona?
Okay.
Wanakuwa na nguvu za kubusti. Unaona? Na unakuta familia nyingi pia zina migogoro kwa sababu ya kitu kama hicho.
Okay.
Kwamba unakuwa wewe ni mwanaume lakini hauna uwezo. Unaona?
Mm.
Mke wako kuweza kumfikisha katika hisia zake.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Mwanamke anaweza akawa na hisia na wewe lakini wewe huwezi kumfikisha katika hisia zake. Ndio maana unakuta mwanamke anatoka nje ya ndoa.
Mm.
Ukimuuliza shida, tukifika katika tendo la ndoa huwa sijisikii vizuri.
Mm. Okay.
Unashangaa mtu anakuambia bwana, mimi na enjoy sana napokuwa na wewe. Ndio unakuta mwanamke hata kama ameolewa anatoka nje ya ndoa.
Mm.
Tatizo ni nini? Ni wewe mwanaume
Mm-hmm.
huna nguvu za kiume.
Okay.
Kwa hiyo utafute njia mbadala ya kuweza kukusaidia.
Mm.
Hilo ni tatizo kubwa sana.
Okay. Sasa tuzungumzie pale ambako ulivyokamatwa.
Basi
Kwanza ulikamatwaje na nini kiliendelea baada ya kukamatwa?
baada ya kukamatwa, mimi nilipochukua hatua ya kutoroka nilijikuta kwamba nimekamatwa, na baada ya kukamatwa nikamatwa na askari mmoja anaitwa Ino.
Mm. Mm.
Baada ya kunikamata akasema, wewe bwana, tumekutafuta sana, inaonekana wewe ni mchawi sana, maana tumekutafuta, maana kwa maidio wakinikamata kuna 800,000 atakaye nikamata 800,000.
Mm. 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 Mhm.
Basi wakaniweka chini ya ulinzi. Wakati huo mfukoni nilikuwa kama na 200,000.
Mm.
Niliwapa 200,000 kwamba waniachie, walikataa.
Mm.
Basi walikodi gari pa kituoni, kufika kituoni nikawekwa chini ya ulinzi.
Mm. Mm.
Lakini baada ya pale mimi kuna dereva ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari na alinikabidhi.
Mm.
Kwa hiyo yeye baada ya kusikia kwamba tukio kwamba mimi nimekamatwa, gari kwa polisi, alienda kujipeleka afa akafika kukamatwa yeye.
Mm. Mm.
Basi mimi nikawekwa chini ya ulinzi, lakini baadaye nilikaa nikafanywa dhamana nikatoka nje.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Yule ambaye alikuwa ni kiongozi wangu ambaye ndio alikuwa ananisimamia kunipa maelekezo usifanye hivi, hasa aliniambia bwana, usitoroke tena.
Mm. Mm. Okay.
Ila siku kiitwa na hakimu kwamba kweli wewe ulikuwa ni dereva, najua ipo siku atakuita, lakini akikuita usikatae, ukubali kwamba ulikuwa ni wewe na atakusaidia.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Nakupa ombi la mwisho hilo, utafanya hivi.
Mm.
Kweli siku hadi siku, unaona, kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni kukaa naye karibu, alikuwa ni karani, nikamwelezea shida zangu, akaniambia basi mimi yule hakimu ni mtu wangu wa karibu, nitakukutanisha naye, nitamwambia wewe ni mdogo wangu.
Mm. Mm. Okay.
Naye akaniambia hivyo hivyo, akikuuliza mwambie ukweli, usimfiche, atakusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yale maneno yakaoana pamoja na yule mtu ambaye alikuwa ameniambia.
Mm.
Hakuwa mganga, yule alikuwa ni mtu wa Mungu mwenye macho anayeona, unaona, kama mboni ya jicho la nani?
Okay. Mm.
La Mungu, unaona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yakatimia yale maneno aliyoniambia.
Mm.
Nikaitwa kweli siku moja, wewe ni ndugu yake na fulani yeye, wewe ndio ulikuwa na ile gari ulikuwa unaendesha, ni kweli sio kweli? Akasema ni kweli mama. Akasema basi hata mimi nilikuwa najua ulikuwa ni wewe, ile ungekataa nisingekusaidia, ila kwa sababu umekubali nitakusaidia mwenyewe, wala usio na wasiwasi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda mahakamani kwa kurelax, maana hakimu mwenyewe ameniambia kwamba nitakusaidia.
Okay, sawa.
Unaona?
Yeah.
Na mimi mwenyewe baada nilikuwa sina kitu, lakini nijitahidi tu kule mama kwa nampelekea vocha, nampelekea nini.
Mm.
Lakini mpaka dakika ya mwisho ninavyosema, yule mwenzangu ambaye alikuwa ni dereva ndo alifungwa akaenda jela. Lakini mimi sikufungwa, nikaachiwa.
Na yeye ndo alifungwa. Mm.
Kwa hiyo yakatimia yale maneno ya yule mtu ambaye namuita sasa kwamba alikuwa ni nabii.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa Ndio kitu ambacho naona kusema kwamba ni vizuri,
Mm.
unaona, kwa sasa tupate watumishi wa Mungu ambao watakuwa na macho.
Mm. Okay.
Ni vizuri tupate watumishi wa Mungu ambao wanasikia sauti ya Mungu kweli, sio maneno tu kusema kwamba Yesu leo yuko hapa, lakini ukienda Yesu huwezi kumuona.
Yeah. Mm.
Unaenda kusikia tu, msiende kwenye ile kanisa, wanatumia nguvu za giza, msiende kwenye ile kanisa maana wana michango sana.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtu anashindwa kuhubiri habari za Yesu, anaanza kuhubiri habari za watu.
Mm.
Hiyo yote ni kwa sababu ya kutokuwa na macho.
Yeah.
Unaona? Hiyo yote ni kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ndio maana leo unakuta leo hii madhabahu nyingi sana, unaona,
Mm.
hazihubiri injili sana. Walio wengi ni kuhubiri watu wengine, hasa watu wanaowazunguka, kupondea makanisa fulani, kujiona wao ndio wako sawa kuliko wengine.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa tunampa nafasi Ibilisi ya kuweza sisi kutuchonganisha na kutufuatilia zaidi, kitu ambacho tulitakiwa sisi tuungane tuwe kitu nini kimoja.
Yeah.
Vita yetu ni shetani.
Mm.
Na kitu kingine ambacho nimejifunza kwa watumishi wa Mungu wanapopitia katika mazingira magumu na majaribu, hasa katika hali ya misuguano, ifike wakati wasione mtu ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Jifunze kumuona shetani ndani ya mtu.
Okay.
Hiyo ni nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kusurvive kwenda mbele.
Mm.
Unaona mtu amefanya kitu fulani, usipaniki kwanza. Tuliza akili, sema kwamba huyu ni shetani tu, haikuwa ni yeye. Unaona?
Mm. Mm.
Sababu yeye anasema kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Mtu yoyote anapofanya kitu si kwamba ametenda kwa kudhamiria.
Mm.
Biblia inasema tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuliumbwa ili tuweze kutenda matendo mema. Kwa hiyo unapokuwa unatenda matendo mabaya, lazima ufikirie, kwa nini nimetenda kitu kibaya?
Mm. Yeah. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri tuyalisi yale tuliyoahidiwa na Mungu. Unaona?
Yeah. Kwa hiyo ulikuja ukatoka.
Kwamba wapi?
Kwa yule nilikuwa nakuuliza yule mwenzio yule ambaye alifungwa. Yeye alifungwa muda gani?
Alifungwa miezi 6.
Ah, okay. Kwa alishagatokaga zamani.
Alishakatokaga, na baada ya kutokaga alinifuata, akanitishia kama vile kunitishia maisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini wewe ulinifanyia hivi? Nikasema mimi sijakufanyia chochote.
Mm.
Mlikuja na maskani mkanikamata, nikawapa 200,000 mkazikataa.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema hata sasa hivi namuomba Mwenyezi Mungu saidie, sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, sio kwamba mimi ni mwema sana kuliko hao watu, hapana.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ni kwa neema yake tu, unaona, amenisaidia.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba sikufanya kosa, kosa nilifanya, lakini kwa neema yake tu Mungu alinisaidia.
Mm.
Kwa hiyo naendelea kuomba Mungu aendelee kunisaidia pia.
Mm.
Unaona, sipendi kufanya kitu kibaya cha kumkosea binadamu mwenzangu, hata kufikia kunishtaki na kunifikisha mbele ya mahakama.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu pia ni vizuri wajaribu kujicontrol. Unaona?
Mm. Mm.
Wasipende kila jambo wanapokosewa na kwenda mahakamani. Ipo mahakama mbinguni.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Tunapofikiwa tumekosewa, tusikimbilie kwenye sheria, bali tukimbilie katika nini?
Mm.
Mahakama mbinguni.
Yeah.
Kanisa kama ni kanisa limlilie Mungu, kama ni kanisa lifunga na kuomba.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Weka system nzuri katika utendaji wako wa kazi.
Yeah. Mm.
Andaa timu ya watu wanaoomba, wanaombea kazi ya Mungu, wanakuombea wewe.
Mm. Yeah.
Andaa watu ambao wataiangalia familia yako, na wewe ubaki na kazi moja ya kumtafuta Mungu.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Na kuwatafutia washirika neno la Mungu, maana neno la Mungu linatafutwa, sio hivi hivi tu.
Yeah. Mm.
Sio kwamba eti umekaa tu Mungu atakuletea mafunuo. Soma Biblia kwa bidii.
Mm.
Unaona, jibidishe kufunga na kuomba, jiingize kwenye vitendo.
Yeah.
Kama ni mkesha na wewe uwepo, sio unasema mkesha umelala nyumbani na mke wako. Kazi ya Mungu haiendi hivyo, na wala shetani hatuwezi kuzijua siri zake, maana shetani yeye halali. Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo bana, katika kisa hicho
Mm.
cha mitaani Katika shughuli zangu na kuzunguka kule na kule, nilikutana na ajali kama hiyo.
Mm. Mm.
Lakini pia nishai tena kukutana na ajali nyingine ambapo nikiwa bado niko mtoto mdogo
Mm. Mm. Mhm.
niliwahi kufunikwa na trekta.
Mm.
Trekta hili ilikuwa limebeba pamba, zile nini, mbegu za pamba,
Mm.
lilinifunika kabisa tela nzima.
Ulikuwa umepanda nyuma?
Nilikuwa nimepanda nyuma, lakini nilikaa mle nimefunikwa ndani ya nusu saa,
Mhm. Mm.
ambapo ile tela ilikuwa imebinuka hivi imenifunika.
Okay.
Lakini watu walikuja wakabinua ile tela na wakanifukua na wakanipata, na mpaka hivi leo bado naishi.
Mm.
Ndio maana nikikumbuka hayo inabidi nimsimulie Mungu, unaona, kula alikonitoa, unaona, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anaweza kutoa kitu kizuri ndani ya kitu kichafu.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Si unaelewa?
Nakupata vizuri. Sasa na kuna tukio lingine au vitu fulani vingine ambavyo tulikuwa tumevidiscuss pembeni. Kwa mfano kuna matukio fulani yale ya wizi sijui wa ng'ombe nini wapi kule. Ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa hivi kwa sababu na mimi nilikuta
Mm. Mm.
kwamba babu yetu sisi alikuwa anaitwa Shipi kwa Mawe.
Mm. Mm.
Ushipi kwa Mawe
Mm.
alikuwa na mshipi, yani mshipi alikuwa na mkanda wa mawe.
Mkanda wa mawe, mkanda gani huo?
Mkanda wa mawe.
Mm.
Yani ulikuwa ni mkanda lakini ni wa mawe na anafunga nao. Unaelewa?
Ah, ni mkanda wa kuvaa.
Mkanda wa kuvaa.
Kwa ni mawe ambayo imefungwa kama na kamba,
Ni mawe lakini ni mkanda, yani ni mawe kabisa yanajikunja hivi.
yameunganishwa unganishwa.
Yameunganishwa unganishwa, ila ni mawe yameunganishwa unganishwa.
Nini kinachofanya hili kiungane jiwe hili na jiwe hili na jiwe hili lingine? Ilikuwa nini?
Ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa ajabu pia.
Okay.
Mambo ya Shipi Goma alikuwa ni mtu wa ajabu, mambo yake aliyokuwa nayo.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Ni mtu ambaye alizaliwa kama ni mtu mwenye uweza.
Mm.
Hakuna kitu duniani kama uweza.
Mm, mm, mm.
Ndio maana hata watu wa Mungu wanatakiwa watafute uweza.
Mhm.
Unaona?
Kwa hiyo Shipi alikuwa endelea matukio.
Kwa hiyo Shipi
Mm.
historia yake yeye alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo
Mm.
wa kuweza, unaona,
Mm.
kumwambia mtu kitu na kikatokea.
Kwa hiyo Shipi alikuwa ni babu yako.
Babu yangu mimi.
Ah, babu yako. Ah, okay. Kwa hiyo ni historia yake yeye.
Historia yake yeye.
Uliona, ulisimuliwa?
Shipi mimi sikuona, lakini nilishafika kwenye maeneo yake nikasimuliwa na nikaona watoto wake, ndio niliona mambo walikuwa nayo ambao aliyatoa kwake.
Ah, okay. Mm.
Ni pamoja na kwamba walikuwa na
Wezi.
wezi wa mifugo.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa na uwezo,
Mm.
wakiingia kama hapa kuna mifugo, utaona kuna upepo
Mm. Mm.
utatokea mkubwa sana na mungumo wa radi ambao utamlazimisha mtu, nafikiri upepo ukianza kupiga sana, hata kama ulikuwa nje utaingia ndani, unakuwa ni mkali.
Okay. Mm. Unakuwa mkali. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa kusikilizana nje itakuwa ni ngumu.
Mm.
Kwa kumbe wakati huo wazee wa kazi wanakuwa wameshaingia,
Mm.
hawaingii mlango wa mbele, wanaingilia mlango wa nyuma.
Okay.
Kama ni zizi la ng'ombe wanapekua, unaona, wanaacha njia.
Mm. Mm. Okay.
Alafu akifika mle wanashika tu ng'ombe moja hivi kwa kuishika, alafu akitoka ng'ombe zote zinamfuata.
Mm. Okay.
Unaona?
Ni madawa.
Wakipenda kurudishia wanarudishia, wakipenda kuacha hivyo wanaacha.
Mm.
Sasa nakumbuka walifanya hayo matukio sana, wakichukua hizo ng'ombe wanatafutwa, lakini hawapatikani.
Mm. Mm. Hawapatikani.
Kwa hiyo wanaweza wale ng'ombe wakawachukua wakaenda nao kwenye vichaka wakawa wanachunga, lakini nyie kila mnavyotafuta hamwezi kuwaona.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm. Mm.
Ila wao ng'ombe watakuwa wanaziona zinachunga zinafanyaje, ila nyie hamwezi kuwaona, mnakuwa mnaona vichaka.
Okay.
Nakumbuka kuna kipindi fulani Walifuatiliwa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutupa, kuna dawa ambazo walikuwa nazo
Mm.
wakifanya kunatokea miba.
Okay.
Mfano kama mnawakimbiza inatokea miba.
Kwa nini mnashindwa kupita?
Kwa hiyo hamwezi kupita. Wenyewe wanapita kwenye ile miba na wanakwenda.
Mm. Okay.
Unaona? Hao nimeona kwa macho yangu.
Mm.
Unaona?
Au ni watoto wa babu?
Watoto wa babu ambao ni wa jomba zangu mimi.
Okay.
Unaona? Sasa waliishi katika mazingira kama hayo, unaona?
Mm. Sawa. Sasa sisi tunakushukuru kwa muda wako ambao umetupa hapa na umetueleza vitu vingi ambavyo vimetufunza pia sisi wa kawaida, lakini hata watumishi wa Mungu pia kuna vitu ambavyo umejifunza. Unajua hakuna ambaye anajitosheleza kwa elimu.
Sawa kabisa.
Experience ya maisha ya watu wengine huwa inawafanya inakuwa inageuka kuwa masomo kwa watu wengine. Kwa hiyo toka ulivyoanza kushuhudia maisha ambayo uliyaishi, vitu ulivyoviona, basi kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tumejifunza na vimetubariki pamoja na kuwabariki watu hapa.
Sawa kabisa.
Sasa labda nikuulize swali lingine, labda sasa hivi labda mazingira yako unaishi vipi, uko wapi, nini? Kwa sababu kuna vitu tuliongea pembeni pia hapa, ukawa umenishirikisha pia kuna changamoto fulani hivi ambazo unazipitia. Sasa wako watu hapa ambao wanakutazama, watu hawa ni wa Bwana, umeelewa eh? Na ni watu ambao wapo kwenye position fulani ambao changamoto zako zinaweza zikawa ziko ndani ya uwezo wao. So uko willing pia kama kuelezea nini au kitu gani labda kama ungepata au ungefanikisha kingekupush kwenye kazi zako au kwenye kitu chochote kile, ya na mawasiliano yako pia taji.
Kwa hiyo mimi sasa changamoto yangu nilionayo,
Mm. Mm.
kwanza kabisa mimi ni dereva,
Mm.
lakini leo kama ni siku ya tatu ya nne hivi
Mm.
nilipoteza leseni yangu ya udereva.
Okay. Mm.
Kwa sasa nilikuwa sina hata ile hela kwenda kurenew leseni yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenichanganya kwa sababu mimi kazi yangu ni dereva na nahitaji nifanye kazi.
Mm.
Na nilikuwa natamani kama mtu yoyote ambaye anaweza akaweza kanisaidia, kaguswa, unaona, akanisaidia nipate hiyo hela ya kwenda kurenew leseni yangu ili kusudi niendelee na maisha yangu, unaona.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay. Yeah.
Nitashukuru sana na Mungu atambariki. Pia kwa sababu mimi ni dereva, nilikuwa natamani sana
Mm. Mm. Mm.
niweze kupata kazi hata kama kwenye kampuni, kama mtu ana kampuni lake anahitaji dereva, unaona.
Mm. Mm.
Nilikuwa napenda sana ili kuweza kujenga,
Mm.
tuweze kujenga taifa kwa pamoja, unaona.
Okay.
Na pia
Mm. Mm.
huwa nawaza,
Mm.
natamani sana
Yeah.
kupata hata mtu ambaye akanisaidia, akawa ameguswa, akanipeleka hata Bible.
Mm. Mm.
Natamani kujifunza pia Bible kwa undani zaidi, Bible school, japo nishajifunza, lakini natamani tena kurudi kujifunza zaidi
Bible school. Okay. Mm.
ili kuweza kumjua Mungu zaidi, unaona.
Okay.
Na baadaye na mtazamo wangu wote natamani sana kumtumikia Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza akaguswa kwa ajili ya kunisaidia katika hilo, nafikiri ni vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mimi niko na watoto.
Okay.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Gloria, mtoto wangu wa pili anaitwa Ebeneza, mtoto wangu wa pili anaitwa Dani.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Kwa sababu yao watoto wangu natamani kuja kuwalisisha kitu kizuri siku za usoni, hata kama mimi leo na kesho sipo, lakini yale ninayoyajua na maarifa nitaachia watoto wangu na wenyewe watasaidia watu wengine.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo unaponisaidia mimi, umesaidia na kizazi kingine tena.
Mm.
Unaona?
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo ninaomba sana wasikilizaji wangu,
Mm.
kwa neema ya Mungu na kwa rehema za Mungu, unaona, Mungu wala atakaowagusa atawabariki, unaona, sababu kutoa ni moyo, unaona.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na mtu atoe tu kwa hiari yake mwenyewe na Mungu atambariki.
Ndio.
Unaona?
Amen. Na mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu ni 0789 372 178.
Itaje moja moja.
0789 372 178.
Okay.
Hiyo ndio namba yangu.
Basi sawa.
Sawa kabisa.
Lakini hana WhatsApp. So kama uko nje pengine ungetaka kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp, ana simu ya kawaida, kwa hiyo jitahidi upige tu simu ya kawaida ili uweze kuwasiliana naye.
Na kama Mungu pia akinibariki, unaona, nafikiri ninaweza nitatafuta simu kubwa ambayo ili kuweza kupata urahisi zaidi, kuweza kufungua milango, unaona, ya kuweza kujuana na watu mbalimbali, maana najua hii ni media.
Okay. Yeah. Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni hivyo tu. Mungu awabariki sana.
Amen. Nitaje namba yangu pia hapo. Kama uko sehemu yoyote unamjua kuna mtu ana shuhuda, anataka kusimulia pale, anataka kumtukuza Mungu juu ya yale ambayo kamfanyia katika maisha yake. Namba yangu hapo nikutajie kwa ajili yao. Kama ni wewe uko hapo, basi wasiliana na mimi tuweze kukutana, tuweze kufanya kipindi. Kama unajua kuna mtu yupo huko, yuko wapi, ana shuhuda, unisaidie niweze kukutana naye. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. Kama unajua una shuhuda, yani kuna namna fulani Mungu alikutoaga huko kwenye mavitu vitu yako ambayo ulikuwa unayafanya huko, alafu unakaa kimya, hutaki kuongea, hutaki kumtukuza yeye, manake una dharau kile ambacho alikufanyia. Mungu akuponeshagi tu hivi hivi. Yaani Mungu anaweza akawaponya watu wengi kupita wewe mmoja. So kama una kitu ambacho Mungu alikufanyaga katika maisha yako, usiendelee kukaa kimya. Siku ukifa uje kukiongea, kwa sababu kupitia kuongea kwako kuna wengine watajifunza vingi, kuna wengine utaokoa roho za watu wengine kama alivyofanya bro hapa.